Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli hii ni fedheha kwa viongozi wa pwani wote, kwa sababu tumeona ndugu yetu Sarai alikuwa akizungumzia kwamba tumepata mawaziri, tumepata sijui kwa mabodi, lakini nikamwambia mimi kwamba Mheshimiwa Sarai kwamba hayatusaidii haya mabodi na mawaziri, na vile wewe pia umepata kazi na wengine ni wabunge la kitaifa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini haitufai kwa sababu vijana wetu walioajiriwa wakati wa LAPSSET, vipi juzi wanafutwa? Kwani Sarai hujui haya? Wewe Benjamin Tayari huyajui haya? Na wewe uko pale kama jicho la mpwani. Benjamin Tayari, leo vijana wanafutwa, washafanya meza kufanya bado kuandikwa permanent and pensionable, wanafutwa. Na hii kuna tetesi kwamba vijana wake hapa huwa wanafutwa, wanaletwa vijana kutoka juu wanaajiriwa. Huyu mpwani wewe Benjamin Tayari, watu wamepigania ukaekwa hii bodi kama mpwani. Vipi hawa vijana wetu wafutwe kazi ndani ya Kenya Port Authority? Kwa hiyo Benjamin Tayari kwa mkweli na Sarai kwa mkweli na viongozi wote wa pwani kweni wa kweli, kwa sababu tunamuona Ruweida amejaribu, lakini wapi? Benjamin Tayari anagugumiza kwamba hawa vijana waende nyumbani. Sasa mkataba uliokuwa kutoka Kibaki mpaka leo, vipi hawa vijana wafutwe kazi? Benjamin Tayari, kweni wa kweli. Senator ama Bwana Mungatana, hili jambo waliona vipi Mungatana? Wewe Mohamed Faki, hili jambo mwaliona vipi kuwa vijana wameajiriwa wakati wa na huu mkataba huko toka Kibaki? Vipi vijana juzi wafutwe kazi? Niko na nakala zao mimi. Niko na nakala zao za kufutwa. Sasa vipi vijana wamefanya kiasi cha mwaka na miaka na toka LAPSSET mpaka leo vijana wanafutwa juzi? Wewe Benjamin Tayari una ajenda gani na vijana wa kipwani? Si tu ndani ya Kenya Port Authority kuna njama baina ya Sang na Ruto, Captain Ruto na Sang. Kuna mchezo wanacheza ndani ya Kenya Port Authority. Ndio tukaona mimi nashuku walipokuja bunge la kitaifa kuja kumhoji Sang hakwenda pale kwa sababu matatizo kama haya. Kwa hiyo Benjamin, kilio changu chote kiko kwa wabunge wa pwani na Bwana Sang kwamba vipi vijana wa Kenya Port Authority walioajiriwa wakati wa LAPSSET mpaka leo wanafutwa kazi? Vipi? Kwani mpwani hana haki? Tuambieni, mpwani hana haki? Leo mnafuta vijana wetu, mnaleta vijana kutoka juu wanaajiriwa hapa. Hawa vijana wa Kilamu, vijana wa kiapa pwani hawana haki. Wewe Benjamin Tayari, Wewe umekuwa hapo ndio jicho la mpwani Benjamin Tayari, pia wewe unamaliza wapwani wenzio. Vipi vijana wafutwe kazi? Kwa hiyo hii ni huzuni kwa viongozi wa kipwani, maseneta kina Issa Boy, Mohamed Faki, Maseneta wote wa pwani tunawaambia kina Steve Madzayo, wakili. Vipi vijana wa kipwani wafutwe walioajiriwa katika LAPSSET? Nyinyi viongozi mko wapi? Sasa uongozi wenu ni kutetea nini nyinyi viongozi nyinyi? Pili, ndugu zanguni, ni masikitiko kwamba viongozi wa pwani ama magavana na viongozi wengine wa kidini mbalimbali na mashirika alikuwa akipigania zao la mgokali isiingie eneo la pwani. Na tukaona, nikawaambia mimi kwamba Achani ana ajenda fiche. Achani ana ajenda fiche ya kusaliti wananchi ama viongozi wa kipwani. Hizi kaunti zimewekwa kugawanya wa jamii za kipwani. Hizi kaunti, makusudi ya hizi kaunti kugawanywa ni watu kusalitiana, viongozi wa kipwani. Lakini tunashukuru takribani wa magavana watano wamekuwa na mshikamano. Lakini Achani alikuwa kwa mimi namshuku kutoka mwanzo, huyu mama ndiye anayesaliti wa pwani. Achani ndiye anayesaliti wa pwani. Umeona juzi wabunge wa magavana na wengineo kina Wenbaya wameungana kitu kimoja, wanasema hawawezi kuzungumza mpaka nini wahusishe jamii zote zilizoko hapa pwani. Achani akaenda mbele mbele kwenda kusaliti wa pwani wenzie. Sasa huyu ni kiongozi ama ni msaliti wa wapwani? Kwa hiyo Bi Achani kuwa mkweli. Kama kweli wewe unapigania na zao la vitu vijana wasidhurike, upigani na Na masuala ya vijana vizuri. Kwa nini ujenge rehabilitation ndani ya Kwale Kombani? Leo najenga rehabilitation kwa vijana wazuri, kumbe wewe huwapendelei vijana biachane wawe wazuri. Leo tunaona hata wabunge wengineo ndani ya Mombasa County wako na madeni kwa Wameru. Wabunge wako na madeni kwa Wameru na wauzaji nini migoka. Haya tunayo. Kama kuna baadhi ya wabunge wamechukua hizi bidhaa migoka miraa kuwapatia vijana, wameacha madeni kwa Wameru, wameona Wameru wataondolea deni. Haya tuko nayo. Na huyu mbunge tutakuja mtaje sisi kwamba jamani, haya mambo wabunge wanapigana nayo, wamesema wameungana kupigana na nini? Na migoka na marungi. Lakini kumbe kuna baadhi ya wabunge niliwaambia wananunulia vijana marungi na migoka ili wazidi kuwa mazombi. Fanya leki. Alafu mnasema oh, mbunge sijui ni mbunge mwenyewe yuala. Alafu yuanunulia vijana yuwakataa kuwalipa Wameru. Afanya leki. Wewe mbunge kweli wewe? Watakia vijana mema hayo kweli? Kitu chengine ndugu zanguni, ni masikitiko kwa ndugu zetu wa pwani ama wa Kenya kwa jumla, na hawa vijana tuliona katika mitandao wasema wanapigania haki za Wakenya, chakula kishuke. Sawa, hatujakataa mapigania finance bill ishuke, lakini kwa nini mashirika yote wakati wa Uhuru hatukuyaona akifanya masala? Na Uhuru alikuwa aenda akikopa akiendesha nchi. Si tu hakuna nchi yoyote ambayo wabunge wao mishahara ni mkubwa isipokuwa Kenya. Na hii siasa ya Kenya ni ya utapeli. Kule Uganda Besigye na Bobi Wine wanalipwa na serikali. Hapa Kenya kuna baadhi ya viongozi hawafanyi, si wabunge si mawaziri, na wanakula mishahara kwa serikali. Haya hamjui nyinyi mashirika. Kule Tanzania kuna kina Tundu Lissu na kuna wengineo, mbona hawalipwi na Rais Samia? Lakini Kenya ndio mkaona William Ruto hizi fedha yuwazitafuta kwa sababu kuna kipote cha kutatiza serikali nacho chataka migao. Wao hawana haja na kwenda na serikali, lakini wanakula mgao. Nyinyi mwajua. Kwa hiyo mimi nasikitika leo Raila Odinga yuala nini mshahara? Pesa ngapi Raila Odinga serikali inatoa kumfanya kampeni Raila Odinga? Nyinyi mashirika mbona hamuyazungumzii? Ndio tukawaambia kuna kipote ambacho chatishia serikali nacho kiwe ndani ya serikali nacho chapata mgao. Kwa hiyo tukifunguka mashikio hayo Kenya itaendelea. Ndio kaona Tanzania hata wale upinzani ambao wako nje ya serikali hawali mshahara. Uganda kina Besigye kina Bobi Wine hawali mshahara, lakini Kenya walioanguka wanatisha serikali na wao wanapata fidia kwa serikali. Sasa wewe fikiri serikali itaendelea wapi? Utapata maendeleo wapi wewe mwananchi kama kuna kipote cha kutishia? Wewe angalieni, unapotishia serikali ndani ya Kenya na wewe waambiwa njoo ule, unanyamaza na wewe uko katika budget. Kwa hiyo jamani, tuweni wa kweli. Kwanza wabunge wa Kenya wapunguze mishahara yao, rais apunguze mshahara wake, wabunge wapunguze mishahara, kwa sababu wabunge hawa wanachopigania kikubwa si basari. Hakuna kitu mbunge anachofanyia wananchi isipokuwa ni basari. Na hizi basari kama serikali itazifungia, utaona wabunge wengi wataenda nyumbani. Kwa hiyo jamani, tusidanganyane. Wabunge wa Kenya wapunguziwe mishahara, serikali ipunguze matumizi yake. Hapo huona sisi raia tuka nini? Tukanusurika. Lakini kama wabunge mishahara yao ni mamilioni, hawa nominated wote waondolewe. Nominated maseneta, ma MCA, sijui nini, wote waondolewe. Serikali itakuwa na pesa. Lakini leo wapambe wanasiasa wanachaguliwa. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, niliwaambia ndani ya Mombasa UDA, ndio nikawaambia kina Sarai kina Mohamed Ali, UDA ndani ya Mombasa huenda ikasambaratika kwa sababu hamna msisimko. Kina Mohamed Ali hamna msisimko kwa wananchi. Mimi nawaambia ndugu zangu, ni UDA ODM hazitufai, hazitufai. Leo ndo mtu watu anajua Ruto anapata shida kwa sababu huku chini mlioweka kwa mabodi yanavyodai Sarai wanafanya kazi gani ya kuuza chama? Chama chauzwa na nini? Leo mmetuwekea mabodi, mawaziri, vijana wetu wamefutwa kazi Kenya Port Authority. Mwazungumza nini kina Sarai?
Watuambia, oh, twashukuru UDA imetupa mawaziri kina Ngwiji kina Dagari. Watusaidia nini hawa? Watusaidii bosi. Sisi ndio vijana wetu wapate makazi. Hawatusaidii. UDA ndani ya Mombasa huenda ikasambaratika. Wewe Sarai, wewe Mohamed Ali, wewe Miraji, huenda ikasambaratika UDA, haitufai, haitusaidii. Vijana wetu wanafuta kazi, mbona mmenyamaza wewe Miraji? Na mimi nawaambia katika kongamano ambalo linaitishwa na rais kuhusu magavana wetu na viongozi wetu wa kidini na civil society, tunawaangalia wale walikuwa wanawaambia wa vijana migoka ni uraibu watoto maskini, tuwaangalia na wao kauli zao. Hata hizi kura ambazo sisi tumezishuhudia za wabunge hatukuwaona mkipiga kura kina Mohamed Ali. Mwatapatapa kina Mohamed Ali. Lakini mimi msimamo wangu kwa hapa kwamba hawa wabunge walioko ndani ya Mombasa County wanaonolea vijana migoka na marungi walipe madeni kwa Wameru. Shukran sana.